Kwamba mchezo huo kati ya Young African Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza FC utachezwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mbele yenu ni kocha wa Mbeya Kwanza Aswile Asukile tayari kuzungumzia maandalizi kiujumla kuelekea mchezo huo hapo kesho. Karibu coach.
Asante. Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam salama. Maandalizi yetu sisi mechi yako salama kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wangu wote wazima, sina majeruhi hata mmoja kwenye timu yangu. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yamekizi vigezo kwenda kesho kupambana na Yanga kwa ajili ya kutafuta pointi 3 muhimu.
Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Coach, unaenda kucheza na Yanga ambao mpaka sasa hawajafungwa, lakini pia hawaonyeshi hata dalili za kufungwa. Ingawa nyinyi mlikuwa ni wa mwisho kuja mkiani, nafasi ya kujinasua angalau mweze kupata hata matokeo. Kwa hiyo unahisi unaenda kukutana na mchezo wa aina gani na timu ambayo haijafungwa na anakuwa mzuri sana kucheza katika uwanja wake nyumbani?
Naamini mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu Yanga anatafuta ubingwa na sisi pia tunajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo cha msingi tumekuja kupambana ipate pointi 3.
Swali la pili. Karibu. Yes.
Sawa. Kocha, unadhani swala ambalo limetokea muda sio mrefu kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wanaona kwamba timu yenu kocha mkuu amedhihaki ni vipi wachezaji wako, na ukitegemea pia kesho kuna mchezo muhimu?
Kwa timu sisi hilo hapo haituasili kwa sababu hilo timu tumeachia wahusika wana mpira wao. Sisi tumekaa na wachezaji kwa sababu wachezaji wenyewe wameshalitambua inatakiwa wafanye kazi yao ambayo inatakiwa kuifanya uwanjani. Kwa hiyo wajibu wa wachezaji wao ni kucheza, ile lingine management itafanya kazi yake.
Swali, karibu.
Pengine changamoto kwa kikosi cha Mbeya Kwanza, tukianza ambapo mmeanza kudurufu ligi kuu bara, tumeona mechi ya kwanza kabisa mliwafungwa Mtibwa Sugar, lakini mpaka hivi sasa ambao tunazungumza hali si nzuri kabisa kwa upande wenu. Ugeni wa ligi kuu imekuwa ni kikwazo ama kipi ni kipi ambacho kinatatiza nyinyi?
Ligi sio kikwazo kwa sababu tumeanza ligi na sisi ndio msimu wa kwanza kwenda kucheza kwenye ligi, lakini sisi tunaamini ligi ya saizi kila mtu anatambua kwamba ligi ni ngumu na kila mtu kajipanga. Kwa hiyo kipindi hapa tunachopitia sisi kwa matokeo mabaya ni kipindi cha mpito, ila naamini tutatoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine.
Swali la nyongeza.
Tukio lenu lililopita limewaachia funzo lipi katika ligi?
Hilo tukio lililopita mimi siwezi kulizungumzia, wako watakaolizungumzia wenyewe.
Asante sana coach. Sasa ni wakati wa nahodha. Karibu, karibu kaya.
Ya hapa.
Yeah, yes, luka. Nahodha Mohamed Kapeta, kama sijakosea. Karibu, zungumza na wanahabari, maandalizi ya mchezo kiujumla, pamoja wewe na wenzako.
Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo, kila kitu kiko sawa, na sisi kama wachezaji tumejiandaa kutafuta alama katika mchezo wa kesho inshallah.
Maswali kwa nahodha? Karibu.
Na nahodha, nilitaka nifahamu au atufahamu kwamba kuondoka kwa mwalimu ghafla, kuondolewa ama kufungiwa, imewaathiri vipi nyinyi wachezaji kuelekea katika harakati zenu za kusalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu?
Sisi kama wachezaji tunaendelea na mapambano. Lengo ni kutafuta alama kila mchezo. Kwa hiyo tumetoka Ruvuma kuja hapa kutafuta alama. Kuhusu mwalimu hatuwezi kuzungumza lolote kwa sasa hivi.
Swali la pili?
Sawa. Na swali lingine kwamba tukiona harakati timu ilivyoanza, wakati mwalimu kocha wa kwanza Haruna na ameondoka, lakini Maka naye ameondoka, Bwana naye huyo, pengine inaweza ikawa imepunguza kitu gani katika kikosi chenu, na haya ambayo tunatarajia kwenu nyinyi inaweza ikawa tatizo la walimu kuondolewa mara kwa mara imefanyika kwa kiasi.
Mabadiliko ya walimu yanatokea kila sehemu na kila mwalimu anakuja kwa strategy yake. Mwalimu huyu yupo na ameleta strategy zake, sisi tutazifuata kama wachezaji.
Yes, karibu. Yeah. Karibu.
Nachojua kila mwalimu anakuwa na mbinu zake katika kuwini mchezo. Sasa ninyi mwalimu wenu kwa bahati mbaya ndio kama hivyo mmeongea,
Yanga ni timu kubwa na kila mtu anajua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kuhusiana na athari za walimu ambao wamepita, ni sidhani kama zinakuwa sahihi. Hata nikisema athari za walimu ambazo zimepita nyuma na nini, na kwa hazisaidii kitu. Lakini mwalimu huyu ana strategy zake na ana mbinu zake ndio ambazo tutazitumia kwenye mchezo wa kesho.
Yes, karibu.
Nahodha, mnaenda kucheza na Yanga ambao wameruhusu goli chache kwa maana ya kutikiswa, lakini pia ni timu ambayo imeshinda goli kwa maana ya kufunga. Mentality ikoje nyinyi kwa wachezaji mnaenda kucheza na timu ambayo defense yao ni nzuri, lakini washambuliaji wao ni wazuri zaidi? Mnapokaa kambini kitu gani ambao mnaambizana kwa maana ya kuzuia na kushambulia?
Lengo la kama timu hivi ni kutafuta alama yoyote kwenye kila mchezo. Kwa hiyo sisi tunaingia kutafuta matokeo. Na Mungu yupo, anaweza akatoa lolote ambalo linaweza likatokea inshallah.
Labda una lipi la kuambia mashabiki wa Mbeya Kwanza?
Kitu cha kuwakumbusha ama kuwaambia mashabiki zetu, bado sisi ni wapambanaji na tunaendelea kupambana.
Bonus question? Yes, karibu.
Mnaenda kucheza na Yanga lakini wana Fiston Mayele mwenye magoli 12 na ana takriban mechi 4 hajatetema. Watu wanamtizama kama ni mechi ya kwenda kutetema Mayele kwenu. Sasa kwenu mmejipangaje kuhakikisha Mayele atetemi katika mchezo wenu?
Sisi kama timu tunaenda kucheza na timu, hatuendi kucheza na Mayele.
Asante sana. Asante sana coach, nawatakia maandalizi mema ya mchezo wa kesho.
Ya, shukrani.